Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Sambawi TV. Nikualike kutazama kipindi cha watoto na madrasa ambacho leo hii tumekuja katika mji wa Tanga Lushoto Mlalo, na sehemu hii tupo wanapaita Majulai. Lengo na madhumuni kuja kuangalia changamoto za watoto wa madrasa na changamoto za walimu wa madrasa. Moja kwa moja, kama bado hujaweza kusubscribe channel hii, basi bonyeza neno subscribe na alama ya kengele itakayojitokeza. Leo tupo na ustadhi hapa, tutapata kufahamu ustadhi anaitwa nani na atueleze historia fupi na changamoto za hapa madrasani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tungependa kufahamu ustadhi, kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Ustazi Juma Sadiki.
Juma Sadiki.
Ndiyo.
Na sehemu hii wanahitaji
Hii wanaita Majulai, Majulai kwe Kitui,
Majulai kwa Kitui, kata
kata ya Mwangoi.
ya Mwangoi. Tunapenda tupate kufahamu historia fupi ya hii madrasa, ilianzia wapi mpaka kai.
Hii madrasa imeanzia kutoka Madrasati Shamsia
Ndio,
mpaka sasa hivi tunaendelea nayo lakini tuna changamoto nyingi ambazo changamoto hizi nadhani pia mmeziona, kwa sababu pia madrasa yetu haijakamilika.
ndio, Ndio, ndio,
Kama mnavyoona tunasomea hapa msikitini.
ndio,
Madrasa tumejenga sehemu ambayo tumetarajia kusomea, lakini bado haijaisha kwa hizi changamoto ambazo mmeziona, na changamoto ni nyingi pia.
ndio, ndio,
Hata msikiti wetu mumeuona pia una shida na madirisha, una shida na milango, una shida na singibodi, na pia huko madrasa pia milango bado hatujaweka, simenti bado hatujapiga.
ndio. Kwa hiyo hapa watoto wanaposomea sio madrasa kwenyewe, hapa ni msikitini.
Hapa ni msikitini, ni sehemu ya kuswalia.
Okay, sawa sawa,
Madrasa yenyewe tunayotarajia tumeunganisha hapo nyuma, tena tumeunganisha kwa ajili ya kuswali wanawake. Kwa hiyo tukipata ufadhili tunaweza tukajenga madrasa pembeni.
ndio, sawa sawa. Wewe ndio mudiru wa hii madrasa?
Mimi ndio ustazi wa hii madrasa, mudiri yupo, shehe mwenyewe yupo, lakini mimi ndio msimamiaji.
Yupo eh? Ndio, sawa sawa. Je, madrasa hii ina watoto wangapi pengine?
Madrasa hii ina watoto wanafika takriban 60.
Wanafika 60. Na wamesahafu ni wangapi?
Wamisahafu hapa wanafika kama 12.
12. Sawa sawa. Kuna wito gani kwa watu ambao wenye mali zao, pesa zao, lakini wamezikalia hawataki kutoa kwa ajili ya Allah?
Wito ni kushauri kwamba watu watoe pesa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni wajibu wa kila Muislamu. Ukiwa na pesa basi uzitoe katika njia ya Allah. Usipotoa unaweka madeni katika unajiwekea nini? Unajiwekea madeni. Kwa hiyo kikubwa mali ulizokuwa nazo ni kuzitoa kwa ajili ya Allah, kwa sababu hii ndiyo njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, kwa sababu kila mwanadamu mwenye kujitambua ni mwenye kuondoka katika ulimwengu huu, ni mwenye kuondoka katika maisha ya dunia, na maisha ya akhira ndiyo maisha ya milele, na ndiyo maisha ambayo ndiyo maisha ya kuandaa. Lakini dunia si dunia ya kuweka mbele sana kwamba hapa ndio naishi. Hapana, maisha makubwa yako akhera. Kwa lazima kila mtu atangulize mali zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Walitanzuri nafsi ma qaddamat laghad, na kila mtu aangalie, atizame anayoyatanguliza kwa ajili ya kesho akhera. Na mcheni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kutoa mali kwa ajili ya Allah, kutanguliza vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku.
Sawa sawa, shukran sana ustadhi. Jambo la mwisho, Una wanasihi vipi wazazi ambao watoto wao wapo majumbani na hawataki kuleta watoto madrasa?
Ndio. Watoto ambao wako nyumbani na wanasihi wazazi walete watoto wao madrasa, kwa sababu mtoto ukimfundisha dini umemweka katika mazingira mazuri, na vile vile kati ya wewe kuondoka duniani basi umeacha kijana mwema. Kwa hiyo ni muhimu kupeleka watoto darasani kwa ajili ya kuwapa mazingira mazuri. Huo ndio ushauri wangu.
Sawa sawa. Nadhani bila shaka ustadhi ameweza kuzungumza maneno mazito sana ambayo ukiwa na akili timamu na ukiwa na hofu na Allah basi utaweza kufikiria na kujua upo katika kundi gani. Je, wewe una mali, una pesa, lakini umezikalia pesa zako na hautaki kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kuna malipo makubwa sana endapo utakuwa mwenye kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kuna adhabu kali kwa yule ambaye mwenye mali, mwenye pesa, lakini hataki kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Bado tunaendelea na harambee ya kuondosha uhaba wa vitabu, misahafu pamoja na majuzuu. Leo hii tumeleta kidogo ustadhi, kwa wapenda kheri wameweza kuchangia baadhi ya vitabu majuzuu pamoja na misahafu. Tutawagawia watoto na inshallah tunawakaribisha pia wapenda kheri wengine waweze kuchangia misahafu na majuzuu kwa ajili ya kutokomeza kabisa uhaba wa vitabu na yani uhaba wa misahafu na majuzuu katika vijiji mbalimbali. Shukran sana ustadhi.
Asante.
Shukran sana.
Asanteni sana.